Iwapo ndo kwanza unafungua redio yako, karibu sana. Mimi ningependa uweze kuchangia mjadala huu. Tunazungumza kuhusiana na vijana na ukosefu wa ajira na msongamano wa mawazo. Imekuwa ya kwamba hivi sasa vijana wamekuwa wameshindwa kuweza kuvumilia. I don't know, tuseme kushindwa kuvumilia ama ni hali imekuwa ngumu. Ndio maana ningependa kusikia kutoka kwako. Je, ni njia zipi bora za kupambana na msongo wa mawazo miongoni mwa vijana wasio na ajira? Kwa mtazamo wako unaona vijana ambao wamemaliza skuli na wanangoja kupata ajira. Kuna watu wamekaa 3 years, kuna watu wamekaa 5 years, kuna watu hata wamekaa 7 years. Wametoka shule chuoni kikuu, mzazi ameng'ang'ana kumtafutia school fees, lakini ajira nazo hazipatikani. Wakulaumiwa kwa ukosefu wa ajira nchini ni nani? Ni vipi ambavyo tutakuwa tutasaidia vijana wetu? Ni kwamba sisi vijana pia tumekosa kuweza kuwa na ule ubunifu ama tutabuni mbinu gani za kuweza kusaidia vijana ya kwamba baada ya kumaliza masomo yao kidato cha 4 ama baada ya kumaliza chuo watakuwa hawakati tamaa. Tumepata hizi cases, hata cases za hapa Pwani. Mmoja kijana akaweza kujitia moto akajichoma na akaaga dunia simply because ya ukosefu wa ajira. Kuna yule mwingine ambaye aliweza kukatakata na kuchoma makaratasi yake. So hivi visa vinaendelea kuangaziwa na it feels like vijana wanakosa ile kuwa na imani, vijana wanakosa kuwa na ile ukakamavu wa kuweza kupambana na changamoto za maisha. Na siku ya leo siko peke yangu ndani ya studio, nipo na wageni watakuwa wanajitambulisha, kisha tutakuwa tunaendeleza majadiliano haya. Karibu.
Kwa majina anaitwa William Jeffa.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa Kilifi County katika maeneo yale ya Ganze Sub County.
Mm-hmm. Yes.
Mimi ni Youth Champion na kwa wengi ambao pengine wanaweza kuwa wafahamu kwamba mimi ni mwanzilishi wa program ambayo tunaita Future Yetu Vijana Initiative, na ni program ambayo chimbuko lake ni kule maeneo ya Ganze Sub County, na tumeingilia haswa sana katika masuala ya vijana, katika masuala ya vijana katika jamii, hususan mambo ya kazi na jinsi wanavyoishi katika jamii tunazotoka.
Mm-hmm. Wow. Okay. Mm. Okay. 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 Karibu uweze kujitambulisha kisha tutakuwa tunaendelea na mahojiano haya.
Kwa majina naitwa Victor Kaudo, mtetezi wa haki za kibinadamu toka shirika la Malindi Community Human Rights Centre.
Mm-hmm. Alright. Karibu sana Victor, karibu sana William. Pengine napenda uweze kujumuika nami katika majadiliano haya. 0727500511 ikiwa ndo nambari ya arafa, 0727499744. Ni njia zipi bora za kupambana na msongamano wa mawazo miongoni mwa vijana wasio na ajira? Zungumza nami. Ukosefu wa ajira ni jambo ambalo tumelizungumza kwa muda, mwaka nenda mwaka rudi, lakini ni nani wa kulaumiwa kwa swala hili katika jamii? Tuanze pale. Haya, William, tuanze.
Asante sana kwa hilo swali.
Yes.
Kwa mtazamo wangu, niko na mambo matatu ambayo sasa hatuwezi tukalaumu upande mmoja peke yake.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza, wa kulaumiwa kabisa ni serikali na elimu, mfumo wa elimu ambao vijana wamekuzwa wakiufuata, kwa sababu vijana wamekuzwa wakifuata mfumo wa elimu wa kusoma ili wapate kazi hizi ambazo tunaita white collar jobs.
Mhm. Yes.
Na hata kitambo vijana walikuwa ukisikiza hii nyimbo unasema kwamba someni vijana, mwisho wa kusoma upate kazi nzuri sana, kwa sababu waliamini kabisa kwamba unasoma upate white collar jobs.
Mm.
Lakini sasa tukiangalia katika takwimu ambazo tunaziona saa hii ni kwamba vijana ambao wana graduate kwa mwaka tunapata kama vijana 50,000 kila mwaka.
Mm.
Sasa hizi kazi ambazo ni white collar jobs, hawa 50,000 kila mwaka hatuwezi ama hawezi wote wakawa absorbed katika zile nafasi za kazi. Kwa hivyo unapata kwamba vijana wengi wanakosa kazi kwa sababu kazi ambazo wamekuzwa wasome ili wazipate zimekuwa ni adimu, haziwezi zikawa accommodate wote.
Mhm.
Kwa hivyo tunaweza tukaulaumu mfumo wa elimu ambao ulikuwa ukifuatwa, na hii ilikuwa ni serikali.
Mhm.
Na jambo la pili ambalo pia tunaweza tukalaumu, tunaweza kumlaumu kijana mwenyewe, kwa sababu kijana mwenyewe amekuwa akiwa na wameshindwa kuwa ile tunaita creative, kuwa wabunifu, kwamba wameshikilia eneo moja ambalo pengine ameenda kusomea na ameshikilia hiyo kwamba ni lazima afanye kazi hiyo, na unapata kwamba maybe kazi hiyo inabidi asubiri kwa kipindi fulani ndio apate.
Mm.
Kwa hivyo kadri kile kipindi ambacho ako nacho, badala ya kusubiri Lazima awe yeye mwenyewe anaweza kuwa mbunifu na kuanza kazi zingine ambazo zinaweza zikampatia mapato.
Mm.
Kwa sababu tukisema ukosefu wa ajira, ajira si zile kazi za kuajiriwa peke yake.
Okay.
Ni lazima vijana wafunguke akili na wajue kwamba kazi ambazo tunazitafuta, tusiwe na laini moja kutafuta kazi za kuajiriwa, lakini tutafute pia hata kazi ambazo zinakujiajiri wenyewe.
Mhm.
Kwa sababu ukienda hata katika mashule, ukianza kuwauliza vijana unasoma unataka kufanya nini, utapata kila mmoja anahesabu kuwa mwalimu, kuwa daktari, kuwa rubani, lakini hautapata hata mmoja anasema nataka kuwa fundi mjengo ama nataka kuwa fundi mfereji, kwa sababu wamezi group zile kazi na wakaona kwamba sizo ambazo wanazitafuta.
Mm.
Halafu hizi kazi wanazozitafuta zimekuwa ni chache kwa sababu walio fuzu kimbeleni ni wengi. Kwa hivyo kuna hayo masuala ambayo pia suala la mwisho kabisa ambayo tunaweza tukalaumu ni tulaumu soko la kazi ambayo tunasema the job market.
Mhm.
Tunapata kwamba watu wanapoenda kutafuta kazi pale, kuna mambo mengi ambayo vijana wanapitia pale na wanashindwa kupata ile kazi kwa sababu kuna mambo ya ufisadi, kuna mambo ya ile tunaita nepotism, watu wanachukua watu wao wenyewe wa familia, na pia tuna masuala mengine ya kama ya ukabila, tribalism, kwamba sasa unapata hizo ni masuala ambayo unapata vijana wengi wanakosa ajira kwa sababu amefuzu kabisa, amesoma, amepita, lakini sasa akifika pale mahali anashindwa kupata ile kazi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanamzuia kupata ile kazi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na kwa hivyo ni maeneo matatu ambayo tunaweza tukalaumu.
Okay. Mhm.
Kwa hivyo siwezi sema kwamba tunaweza tukalaumu mtu mmoja kwa upande mmoja peke yake.
Upande mmoja. Katika swala la ulipokuwa unazungumzia kuhusiana na job market, unakuta hata zile requirements za mtu kuweza kuajiriwa, unaambiwa 20 years of experience, 10 years of experience, 5 years of experience. Unatoa wapi experience na umetoka shule? Victor, nikulete, unadhani wa kulaumiwa ni nani?
Hakuna wa kulaumiwa.
Mm.
Na tuanze pale kwanza.
Mhm.
Unemployment ni nini? And what is the rate of unemployment?
Mhm. Mhm.
Unaona kila mwaka tunatoa vijana zaidi ya 500,000 wana graduate.
Mm. Mhm.
Wanapo graduate wanaenda wapi?
Ndio swali tulijiuliza.
Hata zile nchi ambazo zimeendelea bado zina battle na unemployment.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tukianza kusema tulaumu nani, mimi siona kulaumiwa ni nani.
Mm.
Kwa sababu serikali yenyewe hata ikasema inataka kuajiri watu kwa zile vacancies zenye ziko, bado kutakuwa na namba kubwa zaidi.
Mhm.
So wakulaumiwa, vile mwenzangu alivyosema, ile system, the curriculum yenye tuko nayo ndio haifanyi wale vijana wafunguke zaidi ili kuenda for these jobs ambazo ziko pale nje.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu kama sahii tulipokuwa kabla tujaanza, nilikuuliza umefanya course gani, na ukasema after graduation ulikaa 3 years.
Mhm. Yes.
Mimi nakumbuka nilifanya human resource management pale Moi kule Eldoret, lakini toka nimalize 2015 mpaka sasa sijai kuwa employed na sijai practice.
Mm. Yes.
Mpaka sasa nikajitafutia kazi mwenyewe, nikawa mtetezi wa haki za kibinadamu.
Mm.
Nilipoanza ile kazi pale kwa ofisi, nikafungua ofisi na ile ofisi nimeemploy watu watatu.
Mhm.
So opportunities are there, lakini vijana wengi tunategemea kile utakachosoma ni hicho hicho kitakuletea riziki katika meza.
So do you regret kwenda shuleni, Victor?
Siwezi nika regret kwa sababu ni lazima uende usome ndo upate ile elimu yenye itakusaidia katika kufanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa sababu singekuwa nimesoma, singekuwa naweza kumanage wale watu pale kazini.
Mm. Okay.
Singekuwa nimesoma, singekuwa naweza tafsiria mtu katiba na kumjulia haki zake ni vipi zimeendewa kinyume.
Mm. Okay.
Sasa ni kwa sababu nilisoma, sikukaa nyumbani kwa sababu kusema kuwa hakuna kazi, wacha nisisome.
Mm.
Ni watu wasome, na unaposoma usome kwa bidii, sikuenda tu kwa escort watu.
Mm. Lakini ulitumia mtaala ule ule wa zamani.
Sisi si unajua hii generation ya 844 bwana. Hii si ule ule wa zamani, ile ile ya zamani.
Ulitumia mtaala ule wa zamani, Victor. Yes. Mhm.
Huu wenye umekuja sasa hii utaita CBC, sisi tunaita Weetabix ule mtaani.
CBC.
Ni kwa sababu hii sasa is the right curriculum yenye inaenda kufungua hii generation ambayo inakuja.
Mm. Okay.
Kwa sababu tukiangalia generation yenye iko depressed zaidi na mambo na employment between the age of 18 and 24, ambao rate yao ya unemployment is 13.7 kufikia saa hii kabla mwaka kuisha, lakini ambao imepungua since 2020 wakati COVID ilipokuja.
Mhm. Okay. Mwaka. Yeah. Mhm.
So the more tunaendelea, the more rate ya unemployment inaongezeka.
Okay. Pengine niongezee swali hapo, nitakuwa nakuleta William pia kuweza kuchangia. Is it about attitudes? Ni kwamba tunapokwenda skuli ama tunapomaliza masomo yetu, zile dhana za kuweza kupata kazi ndio tumewekewa sana.
What is it? Ni kutojituma.
Mimi nimesoma, mimi ni engineer.
Okay.
Halafu leo hii hakuna kazi ya engineer, unataka nikuje naanza kufagilia hapa. Everybody started small. Si kila mtu atakapomaliza ataanza tayari kufanya ile kazi aliyosomea.
Okay.
The best thing ni watu wajikubali, wajue watu wanaanzia chini. Tukianzia pale chini, hujui ni nani una interact naye. The more una interact na watu na ile kazi kidogo yenye uko nayo yenye ulisomea, siku moja pale ambapo unafanya kazi kutakuja kuwa na vacancy. Kwa sababu ni lazima kuna mtu atakuwa promoted.
Okay.
Na vacancies zinakuwa advertise vipi? Hata Lulu wakati kuna vacancy hapa, mwanzo inakuwa hapa internal mwanzo. Ni wakina nani tuko nao?
Yes.
Do you have volunteers wenye wanaweza wakafit kwa hii job? Wakati hakuna ndo tutatangazwa pale nje. Wakati iko utasikia Victor ameondoka, mtu fulani amekuja.
Ameingia.
Na usione eti watamchukua kutoka mahali kwengine, ni pale pale.
Okay.
Tutoe attitude ya mimi nilisomea kitu fulani, profession yangu ni kitu fulani. Kazi ni kazi, kama vile gava inavyosema ya Ruto.
Lakini pengine nimlete William. Sasa mtu aende asome engineering 6 years, aende usomee udaktari 6 years, akuja afagie surely.
Kama vile ambavyo mwenzangu amesema ni kwamba kila kitu kina muda, kwa sababu wakati unaenda kusoma engineering, lazima kwa akili yako ugundue ama ujue ya kwamba kunao wenzako ambao pia hao walikuwa mbele yako wamesoma hiyo hiyo
Yes. Yes.
Ni engineers.
course, ni engineers, hao pia nao wanataka hiyo hiyo kazi. Kwa hivyo kitambo wale ambao walimaliza mbele yako wapate ndio upate wewe, kuna muda. Kwa hivyo kama vile mwenzangu amesema ni kwamba lazima tujipatie muda, kwa sababu kitambo usubiri ile kazi yenye ulikuwa unataka. Je, kuna kazi zingine ambazo unaweza ukafanya?
Yes.
Kwa sababu wakati tulipofikiria mambo ya system ya elimu tunapata kwamba kulikuwa na government ilikuwa haijafanya packaging nzuri ya hizi kazi zingine, hasa kazi za mikono, kwa sababu ilikuwa inachukuliwa kwamba kama umesoma basi kufanya hizi kazi zingine unaonekana kwamba sasa wewe ulisoma alafu mbona unafanya kazi hii?
Okay. Ah.
Lakini lazima tutoe hiyo attitude na tuseme kwamba kazi ni kazi, kwa sababu kazi ni ile ambayo inaleta mapato mfukoni.
Okay.
Unajua, kuna kitu umesema kuhusu experience.
Okay. Yes, Victor.
Unatoa wapi experience? Na huyu mnyama anaitwa experience ni nani? Je, utapata experience after university ukikaa nyumbani? Wakati unapotoka pale university ama college ama hata high school na umeenda kuanza kufagia Lulu FM, hiyo ndo experience of a similar job. Mnyama mwingine anaitwa similar. So ni hizi vitu tuzichanganye ndo tukuje pale.
Sasa okay. All right.
Experience ya 10 years sio lazima uwe uko katika ile field yenye
Ile profession.
Okay.
umesomea.
Okay. Pengine nililete hili wazo la nyinyi ni vijana na ni vizuri ya kwamba nyinyi ni vijana na mnazungumzia swala la vijana because kila baada ya miaka 5 wanasiasa wanakuja na this good promises ya kwamba nitatoa nafasi za kazi kwa vijana, and because vijana wao ndio huwa wanachangamka sana katika masuala ya siasa, linakuwa ni kama kivutio. Do you feel ya kwamba pia serikali has a role to play ikifikia mahali ya kutengeneza nafasi za ajira? Tuanze na wewe Victor.
Kuna wimbo mmoja wenye ulibaniwa hii Kenya inaitwa Wajinga Nyinyi ya King Kaka. Ni wimbo ambao ilibaniwa kuplaywa kila mahali, lakini wakati mtu ako na nafasi yake ausikize. Ile message tunapewa ni hiyo hiyo tu. Wanasiasa ni wa muda, shida zetu ni za daima. Yaani watakuja ule wakati wanakwambia kile kitu nataka kusikia. Immediately after umempatia chenye alikuwa anataka, hutamwona tena. After 5 years atarudi. So ni sisi tujipange. Kuna so many opportunities employment. Mimi na mtoto wa dadangu mwenye ako junior secondary ndo amejoin. Pale nyumbani anapoishi na nyanyake, ametenga mahali, amepanda miche zaidi ya 5,000. Anauza ile miche akijilipia school fees. Ni mtoto huyo ambaye bado ako na 13 years. Yeye tayari amejiemploy. Na mpaka ameemploy nyanyake, manake nyanyake ndo anamwagilia maji wakati ameenda shule.
Anamlipa ndo swali.
Yes, manake hata pesa anapouza ni yeye anaishikilia.
Okay.
So unemployment ni wimbo wenye hautaisha.
Okay.
Hata akuje nani, hata leo wewe, mimi ama wewe ukuwe rais, unemployment bado tutaimba na tutaendelea kuimba nayo.
Okay. Okay.
Shida ni kuwa ni vipi tunajipackage na tunajieka katika hiyo market kuonekana kuwa hii mimi kama ni kwa mfano ni mboga, kama ni tomato yangu ni nzuri zaidi kushinda yako.
Okay.
So let's accept the challenge kuwa hakuna employment, Tutengeneze employment kwa vijana wenzetu.
Lakini Victor, huyu mwanao afanye hivyo vyote, lakini akifika kule kodi inakuwa zaidi kuliko hata yale mapato. Je, kunaona kwamba anaweza kutengeneza, anaweza kupata kuleta revenues? Lakini nimlete William hapa. Yeah, really, because if we talk about ukosefu wa ajira, kama tunawachagua viongozi, then kuna hizi nafasi za kisiasa zipo kwa sababu ziweze kusaidia wale anaowaongoza. So kama umetaka nafasi za kazi ama umetaka kuwa kiongozi na you cannot create employment, hauwezi ku make deals za kuleta kampuni katika maeneo, katika counties, ili watu waweze kuajiriwa pale, then kuna haja gani ya kupiga kura? Tusipige kura basi.
Haja ya kupiga kura iko.
Victor, kunywa maji kisha.
Shida kubwa yenye iko pale ni sisi wenyewe wakati wa siasa tunabebwa na siasa.
Yes. Okay.
Wajua kuna mwanasiasa na kiongozi. Wakati wa siasa ni uchague kiongozi. Lakini kwa sababu tunaangalia ile pesa yenye tunapewa ile wakati, hiyo ndio inayotutosheleza sisi, na tunapotumia ile, akipata kura na yeye anaenda kuregesha ile pesa aliyoitumia.
Yes.
Wengi ambao tuko nao si viongozi, ni wanasiasa. Wapige domo waende zao. Employment itakuja wakati sisi wenyewe tuko tayari kuileta. Wakati tuko na leader mwenye ako na vision ya kuwa anataka kuleave a legacy, inakuwa ni vizuri. Most of the politicians hawana ile ya kusema nataka kuacha legacy.
Okay.
Hakuna mtu mwenye anaacha legacy. Na katika politics pia hakuna kitu ambayo inaitwa handing over. Usema hii tulikuwa tumeagree hivi, hii iendelee.
Iendelee.
Hakuna nikikuja na kuja na yangu.
Okay, Victor, William, tukusikie unasemaje?
Nafikiri hili swala la wanasiasa, wanasiasa lazima tufahamu kwamba hawaleti kazi. Wanasiasa wanatengeneza ile tunaita the platform, wanatengeneza mazingira ya wewe kupata kazi. Kwa sababu hata kama ni tuseme ni MCA ama ni mbunge, katika maeneo yake ama katika ofisi yake atawaandika vijana wangapi?
Okay.
Hata kama ni kuandika, ataandika pengine ikizidi sana 10. Halafu wengine watakuwa wako wapi? Lakini sasa akienda akiitengeneza barabara, ile barabara imekuwa tarmac, ametengeneza mahali ambapo wewe unaweza ukaenda kutengeneza kibanda. Kwa sababu gani? Watu sasa wanaweza wakapitia ile njia iliyokuwa watu hawapitii kitambo. Kwa hivyo yeye anatengeneza yale mazingira.
Okay.
Wewe kijana mwenyewe sasa inakupasa kwamba uwe mbunifu wa kuelewa kwamba nimeshatengenezewa mazingira. Je, ni jambo gani ambalo naweza nikalitengeneza likaniletea mapato?
All right.
Kwa hivyo tusiwe tukiwasikiza na kuwategemea. Kile ambacho wanafanya wanasiasa ni kwamba ni kwa sababu ya faida yao wenyewe.
Okay.
Wakati ule wanataka kura, basi watakubembeleza ili wapigie kura.
Alright, tunataka kuchukua pumziko kidogo. Kunyweni maji. 0727499744. Rafiki, maoni ya Victor, umesikia William akiweza kuzungumza. Je, unawiana ama unakubaliana ama unasema uko na maoni kinzani? Nipigie simu, nitumie ujumbe, tungependa kusikia kutoka kwako. Swala ni hili la ukosefu wa ajira na vijana kuweza kugive up katika maisha. Kijana amemaliza kozi baada ya miaka 3, miaka 5 hajapata ile kazi, anajichoma, anajitia kitanzi, anachoma makaratasi yake. Ni vipi tutakuwa tunapambana na swala hili ambalo limeanza kujichipuza? Nimeona simu yako ulikuwa unajaribu kunipigia rafiki, iwapo ni wewe nipigie tena, tutakuwa tunachukua simu yako kabla sijawapisha vijana hapa walio na nguvu. Naona kwamba wametuanzia mande vizuri kweli kweli. Nipo naye William ambaye ni Youth Champion, nipo naye Victor ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu ndani ya studio kuweza kuzungumzia swala hili zima la ukosefu wa ajira na msongamano wa mawazo miongoni mwa wale vijana ambao wameweza kutafuta kazi kwa muda mrefu. 0727499744, unasema upande wa kwako nani wa kuweza kulaumiwa? Zungumza nami, nipigie simu, nitumie ujumbe. Hivi sasa nitakuwa nachukua simu yako. Vijana is it giving up ama ni kwa sababu tumekuwa kuku broiler or what is it? Vijana wana commit suicide. Yani ni kama the only way out ni kucommit. Kijana akikosa kazi anafaa kuweza kufanya nini? Nitakuwa nakuleta baadaye, lakini chukue hii simu. Hello rafiki.
Halo rafiki, habari asubuhi.
Hello. Nzuri sana, sijui wewe nazungumza na yupi?
Unaongea na DJ Manaputu kutoka 006.
Karibu uchangie.
Mimi nakubaliana na ndugu zangu vile walivyoongea kwamba serikali ni ngumu sana kutafuta nafasi za kazi, ila kile kitu ambacho wanastahili kufanya ni kutengeneza mazingira mazuri kwa wale watu ambao wako na kampuni zao waajiri watu.
Yes.
Nitakupatia mfano. Hivi sasa, kwa mfano mimi niko mfanyabiashara, vile uchumi uko chini, itakuwa ni ngumu sana mimi kuendelea kuajiri watu kwa sababu siwezi ajiri watu kama hali ya uchumi wangu uko chini. Lakini kama mazingira yangetengenezwa mazuri na mimi niwe na kazi nzuri, basi naongeza wafanyikazi. Ukiangalia kama karibuni tuliona makampuni mengi yakifunga na kuondoka. Sasa mimi utajiuliza swali moja, ikiwa hizo ndo zilikuwa nafasi za kazi ambao Wakenya wangekuwa wameajiriwa kwa hizo kampuni ambazo ziliondoka kwa sababu ya uchumi, je, saa hii ni kitu gani kingine ambacho wao serikali wanaweza fanya ili makampuni mengine yawe na uchumi mzuri ili waajiri watu? Kile kitu ambacho watafanya serikali, kile kitu ambacho wanafanya saa hii ni kutengeneza nafasi za kazi kwa marafiki zao, watoto wao, lakini ile kutengeneza kwa population kubwa imekuwa ni ngumu. Sasa kile kitu ambacho serikali wanaweza fanya saa hii ni kutengeneza mazingira yawe mazuri, uchumi uwe mzuri, kusudi sisi ambao pia ni wafanyabiashara tuweze kuwa na hali nzuri ya kazi ili tuendelee kuajiri watu.
Alright. Asante rafiki kwa kuweza kuzungumza nasi.
Asante sana.
0727499744 ikiwa ndo nambari ya sauti unanipigia simu, pengine kutokana na mchango wa aliyepiga simu, rafiki yetu aliyepiga simu anasema ya kwamba pia tunakuta ya kwamba kampuni zina kosa kuweza kupata nafasi ya kuendelea kuoperate kutokana na zile regulations kali za serikali. So is that also a way ya kwamba inachangia na hili jinamizi la ukosefu? Umesema tuliteje hili la ukosefu? Tuanze na William. Je, unadhani ya kwamba ile hali ya kwamba kampuni zilizopo zinapewa regulations nyingi hadi zinafunga ni pia njia mojawapo ya kukosesha wa vijana opportunities za kufanya kazi?
Nakubaliana na msikilizaji moja kwa moja kwa sababu kampuni unaweza kupata kwamba kampuni inaweza kuandika vijana kama 2,000. Sasa kampuni hiyo ikiwa imefunga ama amefunga malango yao kwa sababu wameshindwa kufuata yale ambayo wamewekewa na serikali, utapata kwamba wale vijana wote 2,000 watarudi tena mtaani. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo imefanya kwamba vijana wengi wamekosa kazi kwa sababu kule ambako walikuwa wametegemea kwenda kupata ajira, sasa hivi wakienda kwamba wanapata kwamba kumefungwa kwa sababu mwekezaji ameshindwa kudhibiti ile hali ambayo serikali imeweka.
Yes.
Na utapata kwamba hata ukiangalia katika sehemu yetu hii ya pwani utapata kwamba uchumi wetu ni wa tuseme katika baharini.
Yes.
Unapata kwamba kuna mahoteli mengi ambayo yalikuwa yakiendelea na yalikuwa yameajiri watu wengi, vijana wengi walikuwa wakipata kazi pale, lakini sasa baada ya mahoteli yale kufungwa, vijana wote wamerudi nyumbani na wamekaa mitaani kwa sababu mwekezaji anaweza kuwa alishindwa na hata ushuru ambao alikuwa ameweka na serikali, kwamba siku hizi kwamba kumewekwa maushuru mengi ambayo sasa ni lazima walipe, kiasi ya kwamba wanaona kwamba biashara, kuendeleza biashara katika nchi yetu inakuwa vigumu.
Okay. Okay.
Sasa wakifunga, vijana nao wanakosa kazi.
Victor, nikulete maoni yako kuhusiana na hilo.
Ni rahisi sana. Sasa hapa ndo tunaanza kulaumu wanasiasa vizuri, kwa sababu serikali za ugatuzi zililetwa ili ku create more job opportunities katika hapa mashinani.
Yes, yes.
Na wakati investor anapokuja katika kaunti yako, anataka kuwekeza pale ili yeye anapopata faida pia vijana nao wanafaidika na job opportunities.
Yes.
Sasa tumekuwa na shida ya wanasiasa kuweka sheria kali kwa investors. Akumbuka kuna wakati mmoja tulikuwa tuko tu hapa hapa, nilikuwa ni bunge la mwananchi. Kwa tunasema kuwa kuna investor mwenye amekuja Kilifi County anataka kuwekeza zaidi ya bilioni 100 kwa mradi tu wa kugeuza maji ya chumvi yale kukuwa fresh water kabisa. Lakini akaitishwa kitu kidogo, na kitu kidogo kile ilikuwa ni zaidi ya bilioni. Sasa tukaona yule investor amekimbia, ameenda Kwale, na kule Kwale mradi umeanza, kumaanisha watu wa Kwale wataenda kufaidika kwa sababu ile government yenye ilikuwa iko kule ilikubali. Sasa serikali zetu za ugatuzi hapa ndo zinapotuangusha. Sasa wanasiasa, especially ma MCAs, ambao ndo wanastahili kuweka mikakati ya vipi investors watakuja.
Okay.
Tuweke condition yenye investor akikuja, hakuna conditions mingi ambazo zitakuwa ni rahisi. Anakuja anaweka industry yake pale, vijana wanakuwa employed, hizi masuicide mingi zitaenda na zitaisha.
Haya, pale pa suicide tuanzie na hapo. I don't know, sijui kama ni mimi ndo na feel ama Victor William, you're also feeling the same, ya kwamba vijana are opting for kujitia kitanzi. Ni kwamba hatuna stamina ya kupambana na changamoto za maisha. It has never been like that previously. Ilikuwa ni wale wazee wazee, haya yuko karibu kwenda kwa baba ajitie kitanzi, but sasa hata mtoto wa 20 years sasa unashangaa ni kwamba hatujafunzwa. I don't know what is it, Victor.
Kwanza nikwambie tu, si mtoto wa 20 years yule ambaye ni mdogo kabisa kufikia sasa hii kwa record inasema mtoto wa 7 years.
Yeah, 9 7.
Na kuna mmoja wa 11 years ambayo ilifanyika hapa Kakoneni. That is last term, hiyo term ya pili, kwa sababu mzazi wake alikuwa amekosa kulipa school fees na ilikuwa ni pesa ya mtihani. Na mtoto akajitia kitanzi hadi akafariki. So tunaona hii generation sisi tunaita generation ya Cerelac. Wale kuku broiler yenye ukimshtua anaanguka na pressure na anakufa. Ile hardship yenye ulikuwa ukipitia zamani, yenye ulikuwa unaenda shuleni bila kiatu wewe, yenye unaenda shuleni mwanzo unutiwe kiboko vizuri kwa sababu hujafanya homework. Hiyo generation sasa ndio inaenda inaisha na hii 844 tunaimaliza mwaka huu. Sasa ile generation yenye inaanza ambao sasa ndio wako junior second ni generation yenye ni mayai tumeyabeba. Kitu ambayo inastahili kwa introduce hii moja kubwa. Kimaliza tu kama ni high school, kama ni junior second, ingia NYS ukatengenezwa akili kidogo na unyorosho. Uende ukajitengeneze pale. Na pia tukue na mazingira, si tu mambo na kazi wala nini. Families nowadays hawana time ya kuongea. Ukiuliza ni mara ya mwisho lini ulikaa tu na baba na mama mkapiga story tu za kawaida asubuhi, alafu mwende zenu jioni pia mko pamoja, inakuwa ni muda. So community ni rudi tena ianze kuwa pamoja na tuanze kuangalia shida zetu za community ni gani na ni vipi tunaweza kuzisolve as a family.
Okay. Victor anasema ya kwamba kuku broiler, tumekuwa makuku broiler, ya kwamba tukipatwa na changamoto kidogo
Kitanzi ndo dawa.
But really ukiangalia pia hali imekuwa ngumu, ya kwamba pale uchumi, zile ushuru ama ule ushuru ambao unakatwa, nafasi za tumesema ni jinamizi. Ukiangalia yani hali ya uchumi yenyewe, vitu viko ghali, opportunities zinakuwa ni finyu. Can we say ya kwamba hali ni mbaya na we don't have a way out?
Hali ni kweli ni mbaya, lakini tukisema we don't have a way out pia itakuwa tunajibembeleza mahali ambapo sipo. Kwa sababu shida ni si ukosefu wa suluhisho, shida ni ukosefu wa mawazo, ama zile tunasema ni ideas.
Okay.
Kwa sababu wakati ukipata idea ya kufanya jambo fulani, hiyo shida utaiondoa. Sasa tukisema vijana wa sasa wanaingia sana katika haya mambo ya kama suicide, kwa sababu kama vile mwenzangu ambavyo amesema kwamba wakimaliza alafu wapeleke NYS, lakini mimi ningefikiria kwamba hiyo NYS ingeanza tayari hapo hapo nyumbani. Ianze tayari hapo nyumbani na wazazi wetu, kwa sababu saa hii mtoto hata usipompatia kama ni shilingi 50 ya kwenda kula break, anaweza akajamu hapo nyumbani.
Yes. Haki yake.
Nao ni ukweli, ni haki yake kweli.
Ni haki yake, haki ya masomo, haki ya kwenda skuli.
Sasa hasa hata kama tutampatia, lakini lazima afundishwe aelewe ni kwa nini amepatiwa, na afundishwe aelewe hata akikosa pia ni aende hivyo hivyo shuleni, kwa sababu hiyo ndio imefanya kwamba wanakuwa na zile tunasema ni high expectations, kwamba unapata vijana wamemaliza kazi lakini walikuwa na matarajio makubwa yenye sasa wakifika huku katika soko la kazi unapata kumbe vile tulivyokuwa tukitarajia sivyo, kumbe huku mpaka ile tunasema ni kuhustle, mpaka uhustle mwanzo.
Yes. Absolutely. Yeah.
Yeye alikuwa anafikiria akimaliza shule tayari yuenda kazini.
Okay.
Sasa hii gap ya kwamba kuna kuhustle hapa, kwa sababu wanaobahatika kutoka shule kwenda kazini ni moja moja. Wengi ni wale kwamba lazima tuanze kuhustle hustle hapa alafu ndio upate kazi. Sasa hiki kipindi cha kuhustle, je, watu wametayarishwa vijana kwamba kuna hiki kipindi ambacho utakipitia? Sasa ukiwa umetayarishwa mapema, hata ukija kuanza kuhustle hautaifikiria kwenda kujitia kitanzi, kwa sababu unajua hiki ni kipindi niko nacho, lakini eventually nitapata kazi.
Yes.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kwamba wazazi na tunasema stakeholders, wale ambao tunasimamia masuala ya vijana, kwamba tuwe na mipango ya kuhakikisha kwamba hawa vijana ama wazazi haswa wanawakuza vijana ama watoto wao na kuwaeleza the reality ambayo iko kule nje. Na hata walimu kule shuleni. Mimi huwa nasema kwamba walimu pia lazima waeleze wanafunzi the reality ambayo iko kweli kule nje wakitoka. Kwa sababu usisome kitu ambacho hutakuja kipata huku nje. Ndio mara zingine unapata kwamba watu wanasomea kazi zenye kweli akifika huku kwa kutafuta hiyo kazi haipatikani. Kwa sababu gani? Hakuwa ameelezwa Kama hii kazi anayosomea, je, inapatikana kule nje ama haipatikani? Ni ugumu ama ni rahisi kuipata? Kwa hivyo ni lazima kwamba watu wawe watapewa the foundation ya kwamba wanakuwa wakiwa wamejiweza kiasi ya kwamba hata wakipata hii misukosuko ya kupanda kwa gharama ya maisha, kukosa kazi, bado wanakuwa na nguvu ya kuhimili masuala kama haya.
Nani aweze kuhatarisha? Nani ana jukumu la kuhatarisha?
Mtoto kuna asilimia kadhaa za mzazi, kuna asilimia za walimu na kuna asilimia za jamii pale nje. Kwa hivyo sisi kama jamii tutachukua nafasi yetu, mzazi pia utachukua nafasi yako. Akienda pale shule pia ichukue nafasi yako. Na pia kuna dini pia kama makanisa pia yachukue nafasi yao kuwaeleza vijana pale ambapo wanaelekea, kwa sababu tunajua kwamba kama hivyo tunasema kwamba vijana wana nguvu, ama tunasema kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Lakini hata sasa hivi tunasema vijana ndio viongozi wa sasa, kwa sababu wakati unapofanya ubunifu na kucreate your own opportunity unakuwa kiongozi sasa. Hausubiri tena kuandikwa ndio ama kesho.
Kesho.
Kwa hivyo swala la kesho lazima tuliondoe na tuhakikishe kwamba tunasoma, hatusomi ili tuandike kazi, lakini tunasoma ili tutengeneze kazi.
Tunasoma ili tutengeneze kazi, lakini amegusia kuhusiana na viongozi wa kesho na viongozi, lakini tuna viongozi vijana wamekuwa viongozi, vijana wanasisimka wakati wa siasa, lakini wakati wa kutafuta kazi ni kama wamerelax. Watayarishwe ama wasitayarishwe, Victor?
Unajua wakati wa siasa kila mtu anacheza part yake. Ni kama tu football. Kuna striker, kuna goalkeeper na kuna midfielder. Na kuna defender pia. So wakati wa siasa kuna sisi vijana kazi yetu ni kupiga nduru kwa magari, ikifika jioni tunalipwa.
Ni kazi yako Victor ama ni kazi yetu sote?
Hiyo ni kazi yetu yenye tumepewa kama vijana. Na sana sana vijana ndo tunaifanya. Alafu kuna wale ambao wana invest, ukipiga nduru jioni uhakikishe hujaenda nyumbani bila kitu. Anakuja anakupatia ile nduru yako, anakuambia shika hii 1000, kesho tena
njoo upige nduru.
Ikifika wakati yule amewin, sasa ataangaliwa wewe ambaye tayari ulipatwa mshahara wako, ulimalizana naye. Sasa yule ambaye alikuwa anapeana ile pesa ili ulipwe, sasa ndo anachukua kiti kwa urahisi. So hapa ndo anaingia yule jinamizi lengine ambao kila mtu analia anasema anaitwa mental health. Mental illness. Wengine watakwambia it's real, wengine watakwambia it's fake, wengine watakwambia ni ugonjwa kutoka uzunguni. Mental health iko kwa sababu kijana anapoona anaenda mahali with high expectations. Just like wakati unaingia katika mahusiano. Expectation unasema huyu ndiye. Sasa ile siku umemwoa umeweka kwa nyumba. We, balaa sasa.
Jackpot imeungua.
Ndio unaanza kuona sasa mimi kwani nilikuwa ameficha makucha.
Naangalia wapi?
Sasa hii ndo amejitokeza.
Yes.
Tupunguze expectations zetu na tufanye kazi ile ambayo imekuja, tupate experience na kuinteract na watu zaidi. Ili ile siku itapofika ile kazi uliyosomea unapoipata, sasa inakuwa maisha inakuwa rahisi kwa sababu tayari umeanza kuinteract na watu na umemanage watu. Sasa hii utakuwa umeinteract na watu ukiwa campus, ambao pale hakuna experience yoyote. Ni kupati Monday mpaka Friday na weekend uende, inaenda tu hivyo. So sasa hii ni ukuja ukae chini uanze kufanya kazi, those manual jobs. Hiyo ndio experience. Experience haimaanishi nilifanya kazi Lulu FM miaka 5 nikaenda station nyingine miaka 2. Nilimaliza 2010 kufikia saa hii ni 2023. Hizo ni 13 good years.
13 good years, yes.
Umemaliza, hujai kuwa employed mahali permanent, lakini umefanya kazi tofauti tofauti.
Tofauti.
Hiyo ndio experience watu nasema.
Okay.
Si 10 years ya utangazaji. Utafika lini 10 years hata ingekuwa ni wewe? Mungu tu.
Tukamilishe Victor, tutasaidianaje katika swala hili na wito wako kwa jamii, kwa sababu muda nao mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yeah, mambo ni mengi na kupumzika ni mbinguni hapa Kenya ndio tunavyosema. Let's take full responsibility of our own lives. The future that we want, it's in our hands. Haiko katika mikono ya mtu mwingine. So ile future yenye unataka kuifanya ama unataka unaiona kwa macho yako, uko nayo kwa mikono yako, ni wewe utaamua uiachilie ianguke ama utai hold on to it mpaka ufike pale ambao kutakuwa na obstacles nyingi, lakini those obstacles unaletewa ili uzidi kujengeka na uzidi kukua, ndio usonge pale mbele. Ile siku ikifika tu zile achievements utaanza kucelebrate, ndio utaona circle yako inaanza kuzidi.
Alright. William, neno lako, wito wako tukimalizia awamu hii.
Mimi wito wangu kwa vijana ni kuambia tu let us be positive.
Kwa kila kitu chenye unafanya, lazima ufikirie katika ule upande wa halisia, kwa sababu mara nyingi sana vijana wao wanashindwa kwa sababu akili zao zilikuwa zimelenga mambo ambayo sio.
Yes.
Kwa hivyo ni lazima kwamba kijana awe positive katika life na ajue kwamba kila kitu kina wakati wake. Kwa hivyo ni lazima kwamba uwe mvumilivu na usubiri wakati wako utakafika. Kwa sababu huwa naangalia kama rais wa Marekani aliyetoka aliitwa Barack Obama, aliretire akiwa na miaka 55. Na baada ya kutoka yeye aliyepata urais alikuwa na miaka 70. Sasa unaweza ukashindwa ukasema mbona huyu alikuwa wa kwanza alafu huyu akawa mwisho. Kwa hivyo hii ina maana kwamba kila mmoja kuna wakati wake. Wewe umesoma hujapata kazi, subiri wakati wako unafika.
Yes.
Kwa hivyo nawaambia tu watu kila kitu kina wakati wake, wasubiri wakati unafika. Na pia vijana wenzangu nawaambia pia maombi pia ni muhimu. Kwa hivyo lazima watie bidii katika maombi, waombe, wamwambie Mungu haja zao na Mungu atawasaidia. Kwa hivyo tusivunjike moyo.
Okay. Okay.
Bado ziko nafasi na nafasi ni nyingi, na tufikirie na tuwe positive.
Asante. Unapongojea pia uendelee kukua creative na tupunguze high expectation.